Kauli kwa watumishi wenzangu, ni vyema tukaendelea kuwa wavumilivu. Serikali iko kazini na mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kweli bado anaendelea kutujali na kuhakikisha watumishi tunaendelea kupata stahiki zile ambazo tunastahili. Na naamini watumishi wengi leo inawezekana jicho letu likawa Dodoma. Tuendelee kuwa na imani hiyo kubwa kwake, hata kama sio leo, kesho itafika kuwa zamu yetu. Zoezi la upandishaji wa madaraja naamini linaenda vyema. Sidhani kama malalamiko tuliyokuwa nao miaka 5-6 nyuma bado tunayo hadi sasa. Tatizo la serikali kuhakikisha kuna mtu kapanda na kuna mtu bado hajapanda na ana malalamiko. Kuna wakati mwingine ni watumishi wetu, iwe ni makatibu wa vyama vyetu au maafisa utumishi, kuna wakati mwingine wanakuwa ni wazembe na mwisho wa siku kuto kujua ni nani anastahili kupanda cheo sasa, ni nani hastahili. Ninaomba kutumia jukwaa hili kuwakumbusha maafisa utumishi wote kwenye mkoa wetu wa Tanga. Saizi teknolojia inakuwa, kukua kwa teknolojia, hata huwa ofisini pasipo kupokea nyaraka yoyote kutoka kwa mtumishi, wewe mwenyewe unaweza kujua ni nani ana deserve sasa kupanda daraja, ni nani muda wake haujafika. Lakini wengi tumekuwa tunakaa na kutazama, sina mafungu, sina fedha, siwezi kufanya haya mabaraza. Unatengeneza ambaye ni serikali, kesho na kesho kutwa watumishi wanakuwa na malalamiko mengi na hakuna sehemu ya kwenda kuyapeleka. Niwaombe waajiri wote, hakikisheni mnalisimamia hilo.
Pia mkuu wa wilaya ya Tanga akatoa wito kwa watumishi kushiriki katika zoezi la sensa ya watu na makazi.
Baba yetu ambaye ni serikali inafanya jambo kubwa na la kipekee na la kihistoria la zoezi zima la sensa ya watu na makazi. Ninaomba kurejea tena kuwakumbusheni, jambo hili ni jambo la kipekee ambalo litasaidia serikali kufanya mipango mbalimbali ya kimaendeleo kwenye maeneo yetu. Ni vyema siku hiyo ikifika tutoe ushirikiano na watu ambao watakuja kwa ajili ya kufanya zoezi hili la sensa ya watu na makazi.
Kwa upande wao watumishi waliopata zawadi ya ufanyakazi bora kwa mwaka 2022 wakaelezea furaha yao ya kuchaguliwa kwa nafasi hiyo.
Kwa kweli ni furaha ya pekee kuteuliwa na kuchaguliwa kuwa mtumishi bora kutoka idara ya afya nikiwa kama afisa lishe wa halmashauri ya jiji. Ni nashindwa kusema nisemeje, nisijisifu kwamba mimi ni mchapakazi peke yangu, hapana. Sakina kama Sakina, kama afisa lishe wa jiji siwezi kusimama na kufanya kazi za lishe peke yangu. Sakina nina watu wengi nyuma yangu ambao ni maafisa lishe wenzangu, lakini pia nina wauguzi pamoja na wahudumu ngazi ya jamii ambao kwa pamoja tumeshirikiana, lakini pia kushirikiana na idara mtambuka kunifanya Sakina nionekane kuwa kinara na kuweza kuwa mmojawapo watumishi bora katika siku hii ya leo ya wafanyakazi duniani.
Kuwapongeza na kuwashukuru viongozi wangu, chama changu cha CWT, mkuu wangu wa idara, mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Tanga, lakini sifa pekee ziende kwa walimu wangu wa shule ya sekondari Kihele, kwa sababu bila ya wao basi mimi nisingeweza kutambulishwa kama mfanyakazi wa kazi, kwa sababu wao ndio tumeshirikiana kwa pamoja katika kuipeleka shule mbele. Kwa hiyo napenda kutoa shukrani kwa jamii yote iliyozunguka taasisi, viongozi wa ngazi mbalimbali walioona kwamba nastahili kupata zawadi.
Kipekee nipende kushukuru uongozi wa hospitali pamoja na watumishi wenzangu kwa kunichagua mwaka huu kuwa mfanyakazi bora na kupata zawadi katika sherehe za Mei Mosi. Naamini kwamba hizi jitihada ambazo nimeonyesha katika mwaka huu hadi kuchaguliwa kuwa mfanyakazi bora hazikuwa za kwangu peke yangu, bali ilikuwa ni katika ushirikiano baina yangu na watumishi ambao ninafanya nao kazi katika hospitali yetu ya mkoa. Kwa hiyo ningependa kumshukuru kila mmoja, na pia ningependa kuwatia moyo wengine ambao hawakubahatika kuchaguliwa mwaka huu, basi waongeze juhudi na Mwenyezi Mungu akipenda miaka ijayo na wenyewe wanaweza kuchaguliwa kuwa wafanyakazi bora.
Sherehe za Mei Mosi mwaka 2022 zimepambwa na kauli mbiu isemayo mishahara na maslahi bora kwa wafanyakazi ndiyo kilio chetu, kazi iendelee.
Pamela Chaula, Tanga TV.